Television kama ile inayo accommodate kuingiza magari, kuingiza watazamaji. Pia watangazaji waliokuwa wanafanya kile kipindi ni watangazaji nambari 1 wa burudani Tanzania hivi sasa. Vivyo hivyo tuliona kuna haja ya watu kufuatilia habari za burudani, kwa maana Wasafi Media ndiyo number 1 Swahili Entertainment Channel duniani. Kwa hivyo tukaona tuwe na kipindi kilicho bora kinachoweza kukupa updates za matukio ya burudani katika namna ambayo ya competence, tunasemaje, kwa umahiri na kwa weledi. Kiko kipindi kinaitwa Refresh, Monday to Friday saa 12 jioni. Tunapomsimamisha Alia, Alia naomba usimame tafadhali. Alia popote pale anapoonekana, hata kama hatujaweka banners za Wasafi Media, inatambulika kwamba Wasafi Media iko pale. Hiyo ndio nguvu ya Wasafi Media na ndio nguvu ya Refresh. Tafadhali. Yuko anaitwa Sanya, tumempa jina, tunamuita nembo ya mtaa. Motown Sanya, yupo Kahama hivi sasa tunavyozungumza. Kupewa jina ukaitwa profesa haikuwa kawaida tu. Sasa kumpa mtu jina aitwe nembo ya mtaa haikuwa pia kawaida tu. Ukiitwa chumvi, uwe kweli na ladha ya chumvi na ule utamu ama uchangamshaji unaotokana na chumvi.
Ndio kabisa. Naitwa chumvi kwa sukari.
Sanya anapokwenda mtaani yeye ni nambari 1 kweli kweli. Ndiyo kipindi pekee cha media kinachofanyika ambacho ukienda mtaani watu wanajaa kutazama kinavyoshutiwa. Ndio nguvu yake. Kama unahisi una kipindi chenye nguvu hiyo, tuonyeshe. Lakini pia ukiingia, unajua takwimu hizi mara nyingine watu hutaka kusema tusiposti takwimu. Media kuipima ukubwa wake unapimwa kwa hegemony iliyoko mtaani kule, mizizi. Sasa ukiingia leo hii hapa, ingia Instagram, peruzi kwa muda kidogo, kama hautokutana na clip ya kipindi cha Sanya, basi utakuwa una tatizo. Sasa huo ndio ukubwa wa Wasafi Media, ndivyo vipindi vilivyoko Wasafi Media. Nikisema nizungumze juu ya storybook, kuna wakati naona aibu kidogo, natamani mtu mwingine azungumze, kwa sababu unapozungumzia kipindi ambacho kina views YouTube milioni 7 ama wastani wake wa kutazamwa ni views milioni 3, 4, 5, nakosa mfano kwa sababu Afrika sijaona kipindi kingine cha media chenye views. Sasa wananishauri sana watu wa department ya masoko, tafadhali tuweke rate cards ambazo zisije zikaumiza wale unawapeleka watu duniani. Kama la, hamna shida, twende tufanye hivyo. Karibuni sana kutangaza kwenye kipindi nambari 1 Afrika. Sasa tukasema mwaka kama unaenda kuisha hivi bado haijatosha, inabidi tu stretch zaidi. Alinifundisha mkurugenzi hapa Bwana Diamond Platnumz, ukifanya jambo fanya kwenye namna ambayo anayetaka kukufuata akae chini kwanza ajitafakari, pale nafikaje. Sasa hivyo ndiyo namna ambayo tunaleta vipindi vingine vyenye ukubwa zaidi ya hapo. Hivi sasa tunavyozungumza tunamuona kakaangu hapa RJ the DJ ambaye ni mkuu wa kitengo cha muziki Wasafi Media. Yuko hapa kwa sababu kuna jambo atalieleza kwa ufupi yeye. Playlist za Wasafi Media ziko kwa ajili ya kuikuza industry ya burudani ama industry ya muziki wa Afrika. Sasa kuna mengi mapya yanafanyika yaliyo makubwa. Mimi nikigusia tu mwanzo, hatukuwahi kuwa na playlist inayopiga nyimbo za muziki wa Tanzania tu ama muziki wa Kiswahili peke yake. Hivi sasa tunaanzisha vitu kama hivyo ambavyo vimelenga kuleta mashiko ama mabadiliko yaliyokuwa ya msingi kweli kweli. Atazungumza na vingine vya ziada, singependa nimwingilie. Lakini wakati huo huo hapa kati tulileta tamthilia moja ilikuwa inaitwa Isabela. Isabela ilikuwa ina views nyingi kwenye TV. Sitaki kwenda kutaja takwimu zile kwa maana nitawakosea kidogo, lakini Nikiwatolea mfano, wakati ilipokuwa ikiruka ikitazamwa, ilikuwa ina watazamaji wasiopungua 1500, hiyo kwa Instagram peke yake, ambayo ukitazama media zingine, kasema hapa Bwana Nelson, kule unaweza ukakuta watu wanarusha kipindi kilichokuwa kikubwa zaidi, lakini kinatazamwa na watu 87. Sasa ukichukua 25 ambao wanatokana na media yao wenyewe, maanake inatazamwa na watu 50. Sasa tukaona kama watu wamependa tamthilia na wanatamani tulete tamthilia, nikasema hapa.
Ambalo tunaamini Watanzania wenzetu na ulimwengu kwa pamoja wangependa na tamani kutamani pia sana kusikia. Lakini kabla sijaenda katika jambo direct, nizungumzie kidogo kuhusiana na media yetu kwa uchache sana. Wasafi Media tulianza rasmi mwaka 2018, ambapo tulianza na TV mwezi wa 4 tarehe 2. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na Watanzania na nje ya Tanzania wakatupa nafasi kubwa sana kutupokea tukiwa kama vijana ambao tuna umri mdogo, kupata nafasi hii kuweza kuwa na chombo, lakini chombo ambacho kikakubalika ni baraka kubwa sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kuwaga anapanga kila kitu. Baada ya kupokewa kwa nafasi kubwa, hatukuishia hapo, tukaenda kwenye radio, na kama unavyojua radio si swala la mchezo mchezo bana. Mwenyezi Mungu akatupa bahati nyingine kubwa ya kuweza kushirikiana na kaka zetu ma-icon wakubwa ambao hauwezi kuacha majina yao ukitaka kutaja kiukweli tasnia ya habari nchini. Na kupitia wao na baraka za Mwenyezi Mungu na juhudi za timu zote ikapelekea media yetu kuzidi kukua kwa kasi kubwa sana. Kila dakika mimi nasema ni baraka, sababu zipo media nyingi sana ambazo zingine zilianza zamani, lakini kuja na sisi na kupata nafasi tena nafasi iliyokuwa kubwa ni baraka za Mwenyezi Mungu pamoja na support yenu, na tunashukuru sana. Sitoelezea vitu vingi sana kwa sababu Wasafi Media uanzaji wake lengo kuu lilikuwa ni nini? Tusema sisi kama vijana ambao Mwenyezi Mungu katupa baraka kupitia kutokea katika mziki, tumepata nafasi, tukasema sisi mziki wetu haukukua tu kigafla ghafla, lakini tuliwezeshwa na watu waliotuwezesha ni wanahabari. Wanahabari ndio walituwezesha, DJ, watangazaji na watu tofauti tofauti katika vyombo vya habari ambao walikuwa wakicheza kazi zetu. Tulipopata nafasi ya kuweza kufanya jambo hili, tukasema ni vyema na sisi tulifanye, kwa sababu tunaamini kabisa kuna watu wako mtaani ambao bado hawakupata nafasi za wao kuonesha uwezo wao kama sisi mwanzo tulipokuwa tujapata nafasi ya kuonesha kazi zetu za kisanaa, tukakutana na wanamuziki wakubwa wakatushika mkono tukapata upenyo. Basi tukaamini kabisa tukianzisha Wasafi Media na tukiwa na watangazaji nguli, basi itakuwa rahisi kwa watangazaji wengine au wanahabari waliokuwa kwa mitaani bado pengine hawajapata nafasi, basi wapate nafasi na wao kuonesha taaluma zao. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli mpaka sasa hivi tumeajiri watu mbalimbali na tunaweza kusema kwamba at least tumeweka mchango wetu katika nchi au katika taifa kwamba tumetengeneza ajira tofauti tofauti. Lakini ajira kubwa ambazo kiukweli zinatutia faraja ni za vijana wenzetu, kwa sababu unajua mtu kama kakaangu Mboni Kitenge hapa, huwa anagombaniwa, kila media inamtaka kumshikilia, wanataka wana nguvu kweli kweli. Takiwa hakikisha yani yeye kipigwa simu ya mtu yote asiipokee. Sasa kwa yeye si kwake yeye si, unajua na muda mrefu anafanya hivi vitu na shakwa mkubwa sana. Mimi namtaka Good Father kwenye tasnia. Lakini kuweza kwa sisi kuwashika wale watangazaji ambao wameanza mtaani wa kuona nafasi, Mpaka kufika katika sehemu fulani, kwa sisi ni faraja sana.